Ndio. Shamaliza kazi yako, nina nguvu ya kupeleka kwa mababu. Nilijifanya clone. Fanya clone.
Naona umefanya kazi mzuri
Kazi nimeifanya.
kwa kumweza huyu.
Ndio.
Na naona nini zetu zinafanya kazi, system zetu huko Nigeria.
Ndio.
Acha nipige simu niwaambie zinafanya kazi.
Ndio.
Hello. Naona clone yetu imefanya kazi mzuri sana kwa kumweza hii nyingine.
Ndio.
Acha tulibebe tulilete huko. Tumbebe.
Na.
Ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona no one. Ngadanga dankwa eze muona no one. Eze muona no one. Chuku chukumba. Ngadanga dankwo. Malkia, ama kweli chombo hiki ulikitengeneza kwa njia inayostahili, nami nakushukuru.
Naam. Naam.
Ngadanga dankwa. Wajua hiki clone tuliitengeneza ili ikaweze kutusaidia kumkamata Chisaka. Ese muona no one. Lakini kwa bahati mbaya kloni yenyewe tulipewa masharti, yani kipatana na ule kijana mpumbavu ingeweza kubadilika. Sisi hatukuwa na ufahamu, kwa kuwa wajua chombo hiki kabla yeye kuwa chombo alikuwa ni mtoto mzembe, mjinga, mpumbavu sana, shaelewa.
Naam.
Sasa yeye alishindwa kufanya kazi, akawacha koloni hiki kikapatana na Chisaka, basi kikatugeuka, shaelewa.
Naam.
Lakini kwa usaidizi wako, yani miungu walifanya vyema kukuleta ili ukaweze kuwa kwa msaada kwetu. Sasa hivi tumeipokea clone. Ama kweli ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona no wa. Kwa kuwa itakuwa jinsi gani mimi nifanye kazi na mzee Amos, yule mzee mpumbavu ambaye anakuja kisirisiri ananigeuzia kinyume.
Naam.
Basi mimi nikaona mababu wakanituma, wakaangaza macho ya kiroho mpaka kule mjini Nigeria, nikaelezewa kwamba una uwezo na una nguvu za kumfanya clone hawezi kupatikana na kuwa kwenye mkononi mwangu tena. Ama kweli miungu wakubariki na mapacha 27.
Naam.
Eze muona nongwa ngadanga dankwa chuku chukumba. Ama kweli Chombo hiki kimefanya kazi ya maana, lakini tatizo niliionya, lakini haikunisikia. Eze mwana no one. Umefanya kazi ya maana Eze mwo. Naam, ama kweli leo hii umefanya kazi ya maana, umenifurahisha, umenifurahisha. Kauka kama nyoka. Ama kweli ulikauka kama nyoka, na si kama nyoka tu, kama chatu. Ukamleta huyu mpaka mkononi mwangu. Eze muona nowa ise ngadanga dankwa. Sasa watajua mimi Ezemo nikikuelezea jambo ni lazima unitii, kwa kuwa usipofuata masharti yangu nitakugeuza kichungi, utakuwa chini ya miguu yangu. Mimi ni Ezemo na hakuna mtu yoyote na ambaye anaweza kushindana na mimi. Wajua kloni pumbavu, kuna siku ilinionyesha cha mtema kuni, yani nakwambia ili ni nyonga mimi. Ah! Lakini mababu walikuwa wamelala, kwa kuwa nilitoweka kwa njia inayostahili, jinsi na ambavyo nilivyoelejea katika miguu ya mababu Hezemo 1. Leo hii clone iko chini yangu tena. Sasa wacha kwanza nijaribu kama nitaisimamisha. Sikujaribu, wacha mimi nitaisimamisha, kwa kuwa miti ni dawa. Ngadanga dankwa minu aya shaimba kanaroka kichina. Vaderiko mama sita katika shina. Alhabebu eskater msewa bina. Tupe mafuta. Mina miliki visima. Minu aya shaimba kanaroka kichina. Faderico mama sita katika shina. Alhabebu eskater ezemona no what. Lord. Kumbavu zako, hebu amka. Ama kweli bado haijasikia. Ama kwanza hata niitie dawa. Eze muona no one. Eze muonga danga dankwa. Chuku chukumba. Ise. Chuku chukumba. Ise. Ah. Ngadanga dankwa. Ama kweli Chisaka alimfanyia nini kiumbe changu? Ngadanga dankwa chuku chukumba. Eze muona no wa. Eze muo. Eze muona no wa. Subiri. Wacha nichanganyishe. Acha nichanganyishe mmea. Kama kweli hawa watu walifanya kazi gani? Ama baada ya mzee Amos kubadilika na wakabadili mpango na wakabadili mienendo na wakabadili jinsi na ambavyo taratibu zilikuwa zinaenda. Nkadanga dankwa eze muona no wa. Menu aya isai makanaroka kichina. Fadhiriko mama sita katika shina. Ala bebu eskater. Mzee wa vina. Ngadanga dankwa. Ah, kiumbe basi songa na hapa kando. Nikana kwamba kiumbe pia ngadanga dankwa. Eze mwa. Kama ni mimi nguvu zangu zinapungua. Nguvu zangu nami haziwezi zikapungua. Wajua clone ulitandika. Ngoja ni kama clone. Clone amka. Ai! Ama umeiua?
Bado.
Eh?
Bado.
Haujaiangamiza?
Bado.
Una uhakika?
Bado.
Acha nijaribu tena.
Wajua hii ni kuija mstati. Hey, yeze mwana no wanga danga dankwa chuku chukumba. Ah! Ama imekufa?
La, halijakufa.
Halijakufa?
La.
Na mbona halitetemeki? Ama kweli limekauka kweli kweli. Sasa hii tutaifanyaje?
Hii tunafaa kuipeleka Nigeria.
Eh?
Ili tukaitengeneza.
Ah. Ama kweli hilo ni wazo nzuri sana. Sasa huko Nigeria kitaweza kufanywa jinsi na ambavyo chombo hiki kilitengenezwa.
Naam.
Na sasa ikirudi itaweza kuwinda wakina Chisaka ama au la?
Litawawinda.
Litawawinda?
Naam.
Ah, litawaleta mkononi mwangu. Haki na kushukuru. Unajua mababu wakuu walikuleta kwa wakati unaostahili. Sasa basi, kwa ajili ya kuisafirisha nitafanya tambiko. Ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona nogwa eze muo izete izete lalo iloi izete izete lalo iloi izete moreni la brr, eze muo ngadanga da chuku chukumba eze muo na no one eze muo eze muo chuku chukumba. Basi miungu kutoka mbingu zote tisa, mbingu ya saba, mbingu ya sita, mbingu ya tano, mbingu ya nne, mbingu ya tatu, mbingu ya pili na mbingu ya kwanza. Nimewaita ili mkaweze kutupa ushauri, mkaweze kututangulia mbele, kwa kuwa kazi hii hatuifanyi kwa kuelewa kwetu, yaani na kuelezea, tunafuata utaratibu. Ngadanga dankwa ezemowa. Sasa kutoka hapa mpaka Nigeria, sijui niibebe na nguvu zangu niisafirishe, ama kesho utatumia ndege.
Nitatumia ndege.
Utatumia ndege? Wajua kuna wapambe, kuna wapambe ambao hataki kuona kazi yangu ikiendelea vizuri. Sana sana mzee Amos yule mzee mpumbavu, lakini chuma chake ki motoni. Kwanza tutaanza na huyu.
Naam.
Huyu hata atamuinda mzee Amos, ataweza kweli?
Naam, atamuinda.
Atamuinda?
Tukimaliza kumtengeneza atamuinda.
Ah, ama kweli vile na jinsi ambavyo inafaa. Kwa taratibu zote. Eze muona nogwa. Ngadanga dankwa. Ngadanga dankwa. Ngadanga dankwa eze mowa. Eze mo. Eze mo. Eze mo. Naam. Ama kweli siku zote mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwepo na jambo. Wajua siku zote miti ni dawa, na bado miti ni matunda, na bado miti yenyewe inaweza ikakuangamiza. Sasa clone tulitengeneza kama miti ya kutusaidia, lakini ilitugeuka. Sasa huenda Ikatugeuka kwa mara ya pili. Kwa hivyo nahitaji ukienda mle Nigeria
Naam.
kwa wakati wa uvumbuzi na kuiunda tena upya, uiunde jinsi na ambavyo ulivyoniundia chombo hiki. Wajua chombo hiki nimetizama ina nguvu kumliko clone.
Naam.
Kwa hivyo nataka ukaweze kuwafananisha. Shaelewa?
Naam.
Ngadanga dankwa eze muona nongwa. Ukishafananisha ili wakaweze kunifanyia kazi. Shaelewa?
Naam.
Kisha nawe kwa kuwa unafanya kazi ya maana, nilishakupa kazi ya kumwandama mzee Amos, bali kwanza tutamalizana na hii. Kisha ukirejea kutoka mle Nigeria ukamvumbua na kumleta clone huyu mzee Amos, pia nitamgeuza kikaragosi. Shaelewa?
Naam.
Ili kila kitu na ambacho namuelezea anatii na kufata visawasawa vile jinsi na ambavyo nikizungumza na clone hatakuwa anafuata masharti yangu visawasawa. Vivyo hivyo nikizungumza na kikaragosi hiki kinafuata mipango yangu visawasawa. Ama kweli wewe nataka uwe msaidizi wangu kila wakati na ambapo mambo inaenda mraba na kuita wewe unayanyosha. Chelewa?
Naam.
Jinsi na ambavyo ulinyosha kikaragosi hiki kinafuata kila utaratibu, vivyo hivyo ndivyo na ambavyo nahitaji uniundie clone huyu afuate kila utaratibu na umpunguze nguvu, kwa kuwa alininyonga karibu nife.
Naam.
Kama sio nguvu na ambavyo nilitoa kwa miungu, mimi sasa hivi ningekuwa niliaga, lakini miungu alisema mimi Ezemo 1, hakuna kiumbe ama mwanadamu yoyote anayeweza kuniangamiza. Ezemo. Shelewa?
Naam.
Ngadanga dankwa. Sasa itabidi tufanyeje? Huyu tutamfumba kama mzigo, ili kesho usafiri naye mpaka mle Nigeria.
Naam.
Shelewa?
Naam.
Ama hata nimefikiria hamtuenda na ndege kwa kuwa kuna wapambe, tutatumia njia ya maji. Shelewa?
Naam.
Naam. Tutamuondoa humu nchini kupitia meli. Chelewa? Ili tukaweze kuwapoteza wapambe watakaojaribu kutuwinda na kupambana na sisi. Mimi ni Ezemo Clone. Leo hii umerudi katika amri yangu, yaani ile amri ya kwanza, na kwa mara hii utakaporejea utakuwa unafuata mambo vitaratibu na visawasawa. Nitakuwa nikikuelezea unyonge, unanyonga. Nikikuelezea kimbiza, hata kama ni nzi, wewe utaikimbiza. Nikikwambia kula, hata kama ni kinyesi, yani wewe utaila, kwa kuwa mimi ni Ezemo, babu wa mababu.